Muungano wa NASA hii leo ulipanga kuhubiri injili yake ya kisiasa katikati ya ngome ya Rais Uhuru Kenyatta, huku vinara wa NASA Raila Odinga na Musalia Mudavadi wakizuru eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, Thika mjini, Makongeni na Githurai 45. Kikosi cha NASA kilipotua Thika mjini, hali haikuwa hali. Punde tu Odinga alipoanza kuzungumza,
Wale wajinga wameshatoroka.
hewa ikachafuka.
Na nasema ngurumo ya chura haizuii ng'ombe kunywa maji. Sio? Si ng'ombe inakunywa maji tu. Wakenya wengi wanataka mabadiliko.
Umaarufu utakuwa kwa debe. Umaarufu hautakuwa kwa kupiga kelele ama kuleta fujo. Umaarufu ni kwa debe.
Ghafla bin vu, makabiliano baina ya wafuasi wa NASA na Jubilee yakazuka, mawe yakatembea hewani, polisi wakilazimika kufyatua vitoa machozi kuwatawanya, huku Odinga na viongozi wengine wakisalia mguu ni ponye. Katika eneo la Githurai hali haikuwa tofauti. Vijana waliokuwa wamebeba mabango ya chama cha Jubilee walianza kumkaripia kinara wa NASA wakidai eneo hilo ni ngome ya Jubilee. Lililofuata ni mawe kurushwa na polisi kwa mara nyingine tena, walifyatua risasi angani na vitoa machozi ili kulinda usalama wa Odinga na kikosi chake. Zaidi ya yote, muungano wa NASA waliuza sera zao katika kila eneo, wakiahidi kupunguza gharama ya maisha na kuboresha elimu.
Na kwa upande wa elimu tumesema kuanzia Septemba mwaka huu, tamu ya tatu, watoto wote kuanzia nursery hadi form 4 kusoma bure bila kulipa karo yoyote.
Huyu huyu Raila mtoto wa Jaramogi Oginga Odinga akasimama mwaka 2002 akijua Kibaki ni Mkikuyu, akasema Kibaki tosha. Ni kweli si kweli?
Na namuomba tarehe 8 mjitokeze kwa wingi. Huyu si adui, na wale ambao tuko upande wake sisi sio wadui hata kidogo.
Odinga akitilia mkazo viwanda ambavyo vimedorora katika eneo la Thika na kuahidi kufufua ili kutoa ajira tosha kwa wakazi wa Kiambu.
Saa 12 parapanda imepigwa, tunaanza safari ya kuvuka, sio? Tunatembea kufika saa 6 mchana tumefika Jericho. Leo sawa? Sawa? Tunatembea kufika usiku wa manane, tuko ndani ya Jerusalem yenyewe.
Haikuwa siku njema kwa muungano wa upinzani NASA, kwani misururu ya mikutano waliopanga kuanzia Kenol kaunti ya Murang'a hadi Githurai 45 kaunti ya Kiambu zote zilitifuka. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Githurai 45 katika kaunti ya Kiambu.